Wanasema kinyozi hajinyoi, lakini Thomas Kazungu ni kijana ambaye alibuni njia ya kujinyoa akiwa na umri wa miaka 10. Kazungu anatumia wembe, kichana na kioo kwa shughuli hiyo, na leo ndio tunamwangazia kwenye makala ya Akili Mali.
Tunapokutana naye tunafikiri yuko katika pilikapilika ya kuchana nywele yake, lakini kwa kutazama kwa karibu unaona nywele ikiwa imejaa kwenye fulana yake. Usilojua ni kuwa Thomas Kazungu ameshikilia kichana pamoja na wembe anaotumia kujinyoa. Kwake hili ni jambo la kawaida, kwani alianza kunyoa alipokuwa miaka 10.
Nilianza kunyoa nilipokuwa class 4 na nikaendelea hivyo kwa sababu ilikuwa ni ile unanyoa wenzako. Ikawa inafikia wakati nikimaliza tu kunyoa wenzangu, kuna mwalimu pia ananiambia pia mimi nami lazima ninyolewe.
Kwa kutumia wembe, kichana na kioo, Kazungu huwa tayari kujihudumia na kuhudumia wateja wake.
Ninatumia wembe moja kwa mtu mmoja na vifaa vingine kama spirit, hizo poda nimeweza kutumia wakati maybe nimeitwa kwa kinyozi.
Mwenzangu ana kipaji, ako talented, ako sawa, anaweza nyoa vizuri.
Akiwa amefanya mtihani wa kidato cha 4 mwaka huu katika shule ya upili ya Chumani, Kazungu ananieleza kuwa kipaji hiki kimemwezesha kujipatia riziki na kukimu mahitaji yake na hata ya familia yake.
Hata mi kuna mahali ananisaidia, haniombi sabuni, haniombi hata pengine pesa yake ya matumizi, anajitafutia mwenyewe.
Ninaowanyoa huwa wananitia moyo sana wakisema kuwa kijana umekuwa mzuri sana kwa sababu umeshinda hata vinyozi.
Tulikutana na Kazungu katika hafla moja ya kutambua wanafunzi walio na vipaji, ambapo alifika kuonyesha kipaji chake na alikuwa miongoni mwa walioshinda na kuzawadiwa.
Inafaa washikadau wengi sana wajitokeze, serikali iweze kuangalia organization ndogo ndogo ambazo ziko serious na mambo haya ya talent, waweze kuja on board na waweze kutusupport.
Kwa Kazungu kipaji hiki ni nyongeza tu kwa azma yake katika maisha, huku akisubiri matokeo ya mtihani ili kuendeleza masomo. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.